Kwa kuwa ni mfalme, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa wakati na masaa, tumekuabudu, tumekusifu. Fika wakati wa neno, naomba Bwana ukanitumie kama chombo. Baba, wacha nikanene yaliyo yako, ondoe yaliyo yangu. Asante Baba, maana tunapoanza na wewe tutamalisha na wewe, sifa na utukufu zitakurudia. Asante maana utaponya mtu, utainua mtu, utajaza mtu. Kwa neno lako wacha likapate kutimia. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Mtu aliye na uhai ampatie Bwana sadaka nzuri ya makofi. Aseme amen. Haleluya. Hiyo ningekuwa hiyo darasa nje ndio ningekuwa. Bwana asifiwe. Unasikia hiyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia? Bwana asifiwe. Watu wa ndani nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ikiisha, watoto wa Sunday school msiende, tuonane. Watoto wa Sunday school, ibada ikiisha msiondoke. Niko na kitu kidogo cha kuvuka mwaka kwa kunipokea na kusema amen yenu. Kikija kwa mtoto mama hawezi kosa. Lakini wale walio nje peke yao. Amen. Wacha nisikize walio ndani nao wanasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Wamefanya kitu kweli? Bado sio? Hali anasikika peke yake. Kama kuna mtu huko nje ambaye hana nafasi, lete hapa. Eh? Amekimbia? Ni nani? Bwana asifiwe. Unajua mpaka tufurahie nyumbani mwa Bwana. Amen. Kwa hivyo nataka akili zetu zote turegeshe mahali hapa, maana nataka niongee na wewe maneno haya ambayo Mungu amenipa, ameweka ndani yangu, na hakika Mungu huyu ni wa ajabu. Bwana asifiwe. Nafikiri wale ambao kama Miss Haruni na Haruni mwenyewe na mtoto wake wanaweza jua jana tulipokuwa hapa na wakati ambapo tulipokuwa tumepumzika, leo ilikuwa ni siku ya ubatizo. Bwana asifiwe. Nilianza kufundisha darasa wiki 2 zilizopita, na leo tushawapeleka baharini, tumewabatiza. Amen. Na kwa hiyo kazi ya Mungu inaendelea mbele, na wakati huo si sauti haungeisikia, maana sauti ilifunga na ikatulia. Bwana asifiwe. Sasa nikiongea na wewe nafanya sawa. Jana kiuliza wao watakwambia. Bwana asifiwe. Na tulipoamka asubuhi morning glory ikawa imefunguka kwa umbali, na nikawaambia hii sauti tunaenda kupatiza watu, na wakati utafika huko sauti itafunguka. Bwana asifiwe. Na kweli imefunguka. Amen. Kumaanisha shetani alikuwa anataka kupinga, lakini akakuta nasi atuvunjikange moyo. Wakati anasema hakuna kupita, hapo ndipo tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ametaka nihubiri. Amen. Kwa hivyo tutahubiri hivyo kwa ajili ya neema ya Bwana, na nashukuru Mungu kwa ajili yako kwa kuvuka mwaka ukiwa salama salamini. Kwa ajili ya hiyo neema ni jambo la kumshukuru Bwana, sio jambo la kuchezea. Bwana asifiwe. Maana kuna wale wamevuka wakiwa ndani ya matanga, wakiwa katika hali ngumu, na si kupenda kwao, bali ilikuwa imepangika hivyo, na si ati kwamba tunafurahia, but tunakuonyesha uone wewe si wa muhimu sana kuliko yule. Amen. Lakini kwa neema ya Bwana iko juu yako, wakati huu ni kwamba uchukua hatua ya kujua kwamba Mungu amekupa nafasi ya kumwabudu na kufanya iliyo yake. Amen. Kwa hivyo kichwa cha ujumbe wa leo Kama utaandika ni kukaa Yerusalemu, kukaa Yerusalemu, kungojea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nihubiri. Watu wengi wanaposikia hiyo wanasema ni mafundisho ama ni mahubiri. Mimi huchanganya yote. Amen. Kulingana vile Bwana atatupeleka na hivyo ndivyo tutaenda. Maana nataka tuongee kitu na tufundishane jambo tupate kuelewa, maana tumepatisa watu. Bwana asifiwe. Maana maandiko inasema ya kwamba Yesu akawa na wanafunzi wake na akawa anawatuma mmoja mmoja, na akawaambia kwamba enendeni ulimwenguni mkahubiri wa habari njema na mkafundishe watu kwa jina langu, na wale watakaokubali na kunyenyekea muwabatize kwa jina langu. Sema amen. Na yule atakayekataa atahukumiwa. Kwa hiyo kuhukumu sio sisi, ni Mungu alipitisha. Sema amen. Kwa hiyo mambo haya yanapopitishwa, ni mitume walitumwa kwenda kufanya kazi hiyo, naye Mungu alikuwa na sababu na kusudi. Ndiposa niko kwako nikuambia kwamba kaa Yerusalemu. Amen. Tuko Yerusalemu kungojea kila ambacho Mungu amepanga kufanya kwa ajili ya mtu. Najua kuna mambo mengi umevunjika moyo, unauliza kwamba nitapitia wapi, kwa nini nakaa hii maisha, lakini kumbe uliharakishwa. Kuna vitu haukupewa vya kutoka navyo, lakini nimekuja kukuambia kwamba wakati umefika. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka tusome hiyo maandiko vile Yesu anaambia wanafunzi mitume.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia penyewe, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyika na nami kama samani. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho ilivyowajia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Sema amen.
Amen.
Naongea habari njema kwa ajili ya mtu ambaye yuko tayari. Biblia inasema ya kwamba wana mitume walipokaa pamoja, walikaa wakimega mkate kama vile tumekaa leo. Sema amen. Lakini maandiko yanasema Yesu akawaambia, kaeni mahali hapa mpaka wakati Roho wa Bwana atakapokuja. Wakiwa wamekaa wakimega mkate katika nyumba ya Bwana, wakingojea Roho Mtakatifu kaenda juu yao. Naye maandiko inasema ya kwamba wakawa wametulia mahali pale, ikatokelezea upepo ghafla, hali na anga ikawa tofauti vile wanafikiria. Wakaanza kufanya mambo ambayo hawakutarajia, maana hawa watu walikuwa wamekaa na umoja. Vile naongea na wewe siku ya leo kwamba kuna mtu ambaye kuna mambo yake haiwezekani, lakini ukiungana na mwenzako kuna vitu vitafanyika visivyo kawaida. Sema haleluya. Maana ndani mwako kuna mambo makubwa.
Kuna vitu Mungu amekupatia, lakini usipokaa na wenzako utakuta hali yako imekuwa mbaya. Ndiposa mitume walikaa pamoja, wakasoma neno pamoja, wakashirikiana kwa umoja, wakamega mkate kwa umoja. Roho Bwana anapenda umoja, anapenda watu kushirikiana, anapenda watu kutembea kwa umoja. Mtu anigusie mtu amwambie, wacha kuwa na ubinafsi peke yako. Sema amen.
Amen.
Angalia yule karibu mwangalie hivi, mwambie wewe, wacha kukaa peke yako, utakosa vitu. Sema amen.
Amen.
Wakakaa pamoja, wakawa na mega mkate kwa neno la Bwana. Na maandiko inasema watu walikuwa wamewadharau, watu walikuwa wameona hawana maana, hawezi fanya chochote kizuri, lakini maandiko inasema kile ambacho kimedharauliwa hicho ndicho Bwana anakihitaji. Yule mtu anaonekana amekataliwa, ndio yule Mungu amekuja juu yake. Yule mtu anaonekana hana, watu wanaona hawezi chochote, huyo ndio mtu ambaye Mungu amekuja kuokoa katika dunia hii, aonekane kuwa moto. Sema amen. Haijalishi kwamba ni watu wa kwenu waliokataa, haijalishi ya kwamba walikuwekea mipaka, lakini Roho wa Bwana akiwa juu yako watashangaa vile utabadilisha mambo yako, watashangaa vile huduma yako itabadilika, vile mavazi yako itabadilika. Maana Roho wa Bwana akiwa juu yenu. Yesu akawaambia, kaeni Yerusalemu mkingojea mpaka wakati Roho wa Bwana hatawakujia. Sema amen. Watu hawa wakakaa pamoja, wakaanza kuongea habari njema. Hana habari njema walikuwa naye. Watu hao walikuwa wamedharauliwa. Wana wa Israeli walionekana wabaya, hawakukuwa watu ambao wana chochote, walikuwa wametengwa kama wale watu wenye ukoma katika kitabu cha Wafalme. Watu wale walikataliwa, inaonekana ukoma wao ulikuwa ni mbaya sana, lakini maandiko inasema wakati walipokuwa wametulia, kuna mambo fanyika juu yako kwa sababu ya Mungu mwenyewe, ili Bwana apate kujidhihirisha. Kuna mambo itatendeka, kuna ugonjwa utakuja juu yako, ili watu wakuongeleshe vibaya, wengine wakukatae, roho yako itasambaratika. Wenye kusema watasema, wenye kuinuka watainuka, lakini nimekuja kukwambia usikate tamaa. Kuna Mungu anaweza kufungua mlango wa moto. Kila ambacho kimekataliwa, kuna uwezekano wa kufanyika upya tena. Inua mikono yako, mpe Bwana makofi na useme ya kila ambacho kimekataliwa, kila ambacho hakifai, hicho ndicho naongea juu yake. Siongei kwa mtu ambaye anajiweza, naongea kwa mtu ambaye hajiwezi, ambaye Bwana ametuma juu yake, yule ambaye amefanya takataka, yule ambaye amefanya dasa. Hiyo dasa ninaongelea itakuwa ya maana siku moja, maana ukiingia kwa nyumba unagusa miguu yako, lakini nakwambia iko siku moja hiyo dasa unaiona ikikosekana, unakuta mama anapiga kelele. Nimekuja kukwambia hata kama amekufanya kama kiatu inaonekana huwezi kusonga, hiyo kiatu unaona ni mbaya, itakusaidia siku moja. Maana kuna Mungu anaweza. Nigusie mtu mwambie, Mungu anasema na wewe, hata kama hufai, kwa Baba unafaa. Wao watakuona ustahili, lakini Baba anakustahili. Haleluya! Wanaona hufai, wanaona ustahili, ukitembea wanaonyeshana, angalia vile kanatembea, angalia vile kajikupiga nguo pasi, angalia vile kanalakana, ikajua kuomba. Ninakwambia ukikaa Yerusalemu, kuna Baba anaweza, aliyepindua nchi, aliyezuia maji, aliyeongea kwa anga ikatulia, aliongea kwa bahari ikatulia. Juu yako nimekuja kusema Yerusalemu, wachawi wanainuka juu yako hawatafanikiwa. Kuna Mungu anaweza. Mtapigie Bwana makofi. Haleluya.
Yes.
Haleluya. Niangalie mtu. Angalia mtu. Mwambie Usiume mwenzako mapua. Naona wewe. Sema amen. Mwambie huyo mtu ya kwamba hata kama watu wa kweli wamekudharau, kwa Mungu wangu hamtaniweza. Mwambie kunaye Mungu wa mtanda anafanya kazi. Ah, ongea kwa sauti Bwana. Unajua kulipo hapa kuna vitu tunagawanya usiku wa leo, kuna vitu tunaviondoa, kuna vitu tunavisukuma viende kwao. Haleluya! Si wakati wa kuteswa, si wakati wa kutumikia wachawi, si wakati wa kuhangaika kwa waganga, si wakati wa kukataliwa. Ni masaa ya kuongea, tuambie kwamba usiku ulikuwepo, sasa ni asubuhi. Kulikuwa na giza, sasa kuna nuru, na wakati kuna nuru, giza haiwezi tulia. Haleluya, haleluya. Yesu akaambia wanafunzi, sasa tunaenda Yerusalemu, tunaenda. Wanafunzi wakamwambia, juzi tu alikuwa anataka kukuua, lakini Yesu akamwambia, mtu akitembea usiku anaweza kujikwaa, lakini mchana hawezi kujikwaa. Yesu alikuwa anamaanisha usiku ni wa shetani, lakini mchana ni wake yeye mwenyewe. Maana Yesu ni nuru, Yesu sio giza, Yesu ni baraka, Yesu sio laana, Yesu ni uzima, Yesu sio ugonjwa, Yesu ni ushindi, Yesu sio kushindwa, Yesu anaponya, Yesu anainua. Haleluya!
Amen.
Sema haleluya. Kuna mambo lazima ukatae.
Yes.
Kuna mambo lazima ukatae. Ndiposa Mungu akupiganie. Ah, mshike mtu usifanye mrefu. Sema amen.
Amen.
Kuna mambo mpaka ukatae. Usikubali watu wakuchezee wakati. Haleluya. Yaani wamekuzoea mpaka wanafika mlangoni kwako, hata mtoto anaweza kuingia kwa mlango wao, wakabeba kinyesi wakaweka mlangoni kwako, wakaanza kusema huyu mama ni mchafu sana, kumbe wao ndio wameweka. Hapana kitu kama hiyo. Maana roho tuliyopewa sio roho wa uoga, sio roho wa kubabaika, ni roho wa ujasiri. Tutasimama kwa Yesu, tumwambie Bwana, inawezekana. Hata wakikataa kwako inawezekana. Ila Mungu aliyekuponya anaweza kufanya mlango. Hata wakipigana usiku na mchana, oh, kuna anayepigana vita, kuna anayepigana vita. Yes, tuseme haleluya. Kuna mtu anapigana kwa ajili yako, kuna mtu anapigana kwa maisha yako, kuna mtu anapigana kwa huduma yako. Usiogope, walikutesa ukiwa mtoto mdogo, lakini leo hii wewe ni mtu mzima. Wanakwambia tutashinda vita, hatutakufa leo wala kesho, ni lazima tushinde. Haleluya! Ile roho iliyoshuka wakati wa Pentekoste, huyo ndio roho tunatumikia leo, ya kusema ya kwamba usibaki mtu wa kawaida, ustahili kukaa, unastahili kusimama. Maana andiko inasema roho iliposhuka walianza kuongea lugha nyingine zisizojulikana, watu wakashangaa, kumeendaje? Bwana akishuka waliokukudharau watashangaa, lakini wewe usishangae, wewe endelea. Kama ni kucheka watashangaa, wanasema watashindwa. Usiku inapofika wanakimbia kwa wachawi, lakini mchana unapakia lori, unaweka kokoto, unaweka simiti, unaweka vitu zako, unashukisha. Wanauliza na kuliendaje? Waambie Mungu wa mchana anaweza, anaweza badilisha maisha, anaweza badilisha. Mungu anayeweza. Wataongea kama ni watoto, mutalea kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Tutalea watoto. Ayayayaya, tutalea wapende wasipende. Tena Mungu anatoa damu damu, wawili wawili, kwa ulimwengu wa kiroho, hata ulimwengu wa mwili, vitashuka vyenyewe bila kulazimishwa.
Amen.
Haleluya. Sijui kama kuna mtu anasikia vile mimi nasikia.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Muulize mtu kitu gani kinakusumbua? Kalingana pitia. Oh. Muulize mtu uliye karibu ni kitu gani kinakusumbua? Leo kitafika mwisho. Mama Mary, wewe unafaa kuangalia. Sio karibu. Angalia partner, angalia partner. Angalia partner. Ah, wewe wacha mchezo, angalia huko. Huko ndio kwako, huko mzunguko. Huko ndio kwako. Haleluya. Wewe unaangalia hapa na wewe unaangalia pale na wewe hapa hapa. Hivyo hivyo, sema amen. Hebu mweke mkono. Hapa kuna corona, kuna corona. Wewe usiogope. Na kama unaona kuna corona, nitakuwekea sanitizer baadaye. Lakini Mungu ndio naye, sio Mungu wa sanitizer, ni Mungu anayeponya walio upande wake na upande wake. Na tulihubiri habari njema, watu wakiwa wamefungiwa, lakini sisi tulihubiri, tukasema Yesu anaweza, milango ikafunguka. Haleluya. Na wale walipohubiri habari wa gereza, milango ilikuwa imefunga, lakini ilipofika masaa ya Bwana akatuma malaika wake, milango ikafunguka. Natangaza juu ya mtu, milango iliyofungwa juu yako itafunguka. Hiyo ndoa yako haitabaki ya kawaida. Hiyo biashara unayofanya haitabakia ya kawaida. Mungu atafungua mlango, hiyo sukuma italala, kazi yako itafanikiwa. Maana tunaye Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani ya watu, anayefanya kazi ndani ya wamama. Wamama waseme haleluya.
Amen.
Watu hao walipokaa pamoja. Nahitaji watu leo warudi kwa anga. Nahitaji watu warudi kwa anga ya Bwana. Ni maombi aliyetamani nini? Tunahitaji ushirika, tunahitaji umoja. Kanisa linataka kutembea kwa umoja ili Bwana apate kufanya kazi yake. Lazima watu warudi pamoja.
Yes.
Lazima watu wakubaliane.
Yes.
Watu watembee kwa njia moja.
Yes.
Ili Bwana atembee katikati yetu. Hivi tunaolikaa kwa umoja. Roho aliposhuka kuangalia miaka, Roho kuangalia huyu mama anakaa namna gani? Maana watu walikaa na umoja. Naongea na wana wa Shekemu, ni masaa ya kupokea kile kilicho chako, kile kimekuleta. Mungu lazima atakutokelezea. Hii miaka imetosha, hiyo miaka imetosha, hiyo miaka ya mateso imetosha. Mwambie Bwana akukumbuke, 2022 akukumbuke, akufanyie kile unachotaka. Oh my God, kuna watu nyumbani mwa Bwana, haijalishi kwamba mmekaaje, lakini kile mnajua ni wakati wa Bwana kufanya jambo juu ya mtu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Namwamini huyu Yesu atanifikisha salama. Namwamini huyu Yesu
atanifikisha salama.
Namwamini
huyu Yesu atanifikisha salama.
Namwamini huyu Yesu
atanifikisha salama.
Ni wewe.
Namwamini huyu Yesu Atanifikisha salama.
Sema Bwana. Safari yangu mimi
atanifikisha salama.
Atakufikisha.
Atanifikisha salama.
Safari yangu mimi
atanifikisha salama. Safari yangu mimi Atanifikisha salama.
Hakuna Mungu kama wewe. Nataka tufunge macho yako, halafu uangalie juu. Funga macho, halafu inua kichwa chako. Ni kitu gani utaona? Ni kitu gani unaona? Oh.
Wamevunja moyo, watu wamekudharau, hata wale walio ndani yao wanakuona kama takataka, wanakuona kama hufai, hakuoni faida yako, hawaoni kama una faida. Lakini Mungu yuko, Mungu yuko akurejesha vitu vyako, hata kama wachungaji waliongea juu yako, ina neema ya kukurejeshea, ina neema ya kurejesha neema yako, ina neema ya kurejesha huduma yako, ina neema ya kurejesha uzima wako, ina neema ya kurejesha watoto wako. Pia walikutumia hakitafanikiwa leo, kile kilikuwa ni chako, lazima kitarudi tu. Hata wakifunga, Mungu anasema kitarudi tu, kitarudi tu. Kile ambacho alifunga mafanikio hawatakizuia, chako kitarudi tu, chako kitarudi, chako kitarudi. Iwe ni wanao walichukua, wanatoa sadaka juu yao, wanatoa watoto wako, wanalabana na wewe. Kuna roho, kuna roho ambayo itawabudu. Kuna roho, kuna roho. Wamechukua nyumba yako kama kikapu, wamechukua nyumba yako, wanataka vile wanafanya, ili watafanya vile wanataka. Roho wa nguvu atakushukia, Roho wa Pentekoste ataongea, Roho aliongea kwa mitume atarejesha ushirika wako, Roho wa mitume atarejesha kile chako. Haijalishi kitu gani kilifunga, haijalishi njia zako zilifunga, lakini niko na hapa kwa ajili ya hiyo njia, kwa ajili ya hiyo njia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nikwambie ya kwamba Roho wa Bwana yuko afanya kazi juu yako. Roho wa Pentekoste aliyefanya kazi kwa mitume anaweza kutumika, anaweza kufanya, anaweza kufanya mlango pasipo na mlango, pasipo na mlango, kuna njia ifanyike leo. Amen. Kuna roho kufanya njia, kuna Roho Mtakatifu atakushukia, kuna roho kufungua njia yako. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuonyesha njia, kazi ya Roho Mtakatifu ni kufungua mlango. Haijalishi wewe ni mama, ni mambo gani waliongea, unaweza okoa nyumba yako, unaweza okoa nyumba yenu, unaweza okoa watoto wako. Hiyo hali wanapitia, haijalishi ya kwamba ni mambo gani walizungumza, lakini kile najua, Roho wa Bwana aliposhuka, Waarabu na Wayemeni walishangaa. Kuna watu nyumbani mwa Bwana leo, utashangazwa na watu wataulizana maswali, wamekuliendaje? Watu hawa walikuwaje? Kumbe ni Bwana, kumbe ni Bwana anafanya, kumbe ni Bwana anafanya, kumbe ni Mungu anatenda, kumbe ni Mungu anatenda. Naitisha neema hiyo, ile Paulo aliitisha, ile Paulo aliitisha, ile Paulo aliongea, ile Paulo aliongea, hiyo neema ya Paulo, hiyo neema ya Paulo, hiyo neema ya Paulo, hiyo neema ya Paulo ya Roho Mtakatifu itembea, tembea, itembea kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu, heshima saa ya kutulia, ni masaa ya kusimama, ni masaa ya kuongea. Kanisa, inua mikono yako, wacha kushangaa, inaongea juu ya Roho Mtakatifu. Inua mikono yako kila mmoja mahali uliko tu. Tarajia jambo jipya, tarajia jambo cha kawaida, tarajia mlango mpya, tarajia mlango mpya kwa damu ya Yesu, tarajia mlango mpya. Oh my God. Yes. Maandiko inasema ya kwamba watu hawa wakiwa wametulia, maandiko inasema mitume wakaanza kuongea, kwa sababu kulikuwa na njia, kwa sababu kulikuwa na mlango. Kuna watu nyumbani wa Bwana mchana wa leo, ninaongea na wewe kuhusu Roho ambaye atafufua ndoto yako. Ninaongea na wewe kwa sababu ya Roho ambaye atafufua milango yako. Haijalishi watu walisimama wakaongea juu yako, lakini kuna Roho Mungu anayefanya kazi. Kila chochote kilifungika juu ya maisha yako. Maandiko inasema, Paulo aliponyosha mikono juu yao, walianza kupokea Roho ambaye ni wa moto. Vipawa vya Roho Mtakatifu vikaanza kukubalika. Kuna watu wamefungua mlango Lakini mlango utafunguka, mlango wako utafunguka, mlango wako utafunguka. Inua mikono kila mmoja, mahali uliko tu, inua mikono yako. Kuna vitu vinaenda kufunguka. Malaika wa Mungu ataleta habari juu yako. Kuna maisha yako utasikia kufunguka, utasikia kuachiliwa. Nyosha mikono yako, inua mikono. Watu walio nje, kama una mtoto nje, sio kwa miguu yako. Hey! Fungua kinywa chako, mwambie Bwana. Inua mikono mbele za Bwana kila mmoja. Inua mikono yako mbele za Bwana. Hitaji la moyo wako Bwana atakutana nalo siku mchana wa leo. Hitaji lako hata ukiwa uko nje, hata kuchukua imani, utasikia kunena mambo ya kawaida. Maana maandiko inasema watu wale wakaanza kunena ndimi tofauti. Kuna watu watafunguka kunena mambo ya kawaida. Kuna watu watafunguka manabii. Kuna watu watafunguka kwa uimbaji. Kuna watu watafunguka kuendelea ya kawaida. Maana sio kawaida. Mitume walikaa pamoja, wakamega mkate pamoja, wakakula kwa umoja. Nasikia kusema kuna watu wako nyuma hii leo, mlikuwa watumishi wa Bwana, lakini mlishikwa na watu. Nimekuja kufufua hiyo kitu. Roho wa Bwana atazungumza, hautaweza kuzuia. Lakini Bwana alisema hautaweza kuzuia. Naalika Roho wa Bwana, Roho anaendelea kwa watu, Roho anayezungumza, Roho anayezungumza na ndimi za watu, Roho anayezungumza kile kipawa chako, kile kipawa ulicho nacho, kile kipawa kilichokuwa chako, kwa jina la Yesu. Haijalishi ya kwamba ni watu gani wanaongea juu yako, haijalishi ya kwamba waliongea nini juu yako, maana Mungu wetu anafanya njia pasipo na njia. Kuna watu ambao watazungumziwa, kuna watu ambao watazungumziwa, kuna watu ambao watazungumziwa, watazungumziwa, watazungumziwa kwa neema ya Bwana, watazungumziwa kwa neema ya Bwana. Kipawa chako, kitu kilichokuwa chako, jisubiri nao, anza kuchukua kesho, chukua kitu chako kwa mchana wa leo, kama hiyo huduma yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila anga yote lazima ibadilishwe, anga ibadilishwe, anga ibadilishwe, anga ibadilishwe, anga ibadilishwe, anga ibadilishwe. Kila vizuizi iliyosimama, kila vizuizi iliyosimama, kila vizuizi iliyosimama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anga ya moto itafunguka kwa jina la Bwana anatawala, kwa ajili ya neema ya Bwana, huduma yako ifunguliwe, ifunguliwe, vitu vyako vifunguliwe, waliosema mambo yako, waliosema huduma yako, waliosema huduma yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waliosema hawatafanikiwa juu ya maisha yako, hawatafanikiwa juu ya maisha yako, hawatafanikiwa juu ya maisha yako. Hicho kipawa kirejeshwe, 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 kile kilishika, wale walishika, wale walishika, wale walishika vitu vya nyumba yako, huduma yako, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anaweza, Roho anaweza Wakasema utaona hiyo roho ya kung'ang'ana, hiyo roho ya kung'ang'ana. Kwa jina la Yesu, sema fire, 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 sema moto, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Kwa damu ya Yesu, moto, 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 moto,
Kwa jina la Yesu.
Naachilia, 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 naachilia. Kila chochote, anga yako, iliyozuiliwa, anga yako iliyozuiliwa, kwa damu ya Yesu, tuma fire, tuma moto, tuma fire, tuma fire, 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 fire. Sema, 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 fire, fire. Usikwaya, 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 kila mamlaka, kila laana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vitu vyako vilizuiliwa, kila roho iliyozuia. Yes. Kuna mambo Bwana anakutendea. Kuna vitu Bwana anarejesha. Ya. Kuna vitu vinarejeshwa. Kuna huduma inarejeshwa. Kuna ndoa inarejeshwa. Kuna amani ya moto inarejeshwa. Uzima wako unarejeshwa. Malaika wa Bwana wanaposhuka kama moto juu ya maisha yako. Ha! Yes. Kuna vitu vinainuka, kuna vitu vinatendeka, kuna watu wanaachiliwa kwa neema, kuna watu wanarejesha vitu vyao vile vilichukuliwa, vile ukoma ilichukuliwa, vile kosa linaachiliwa kwa jina la Yesu, kilichoachiliwa kinaachiliwa kwa jina la Yesu, kunaachiliwa, kunaachiliwa iliyozuiliwa, lakini leo inaenda kuachiliwa, inaenda kuachiliwa. Unasikia wewe, kuna ambao utachiliwa, si ya kawaida, ni maana ni Mungu anakupigania. Yes. Yes.
Ninafungua anga yako sasa, ninafungua maisha yako, ninafungua maisha ya ndoa yako, ninafungua, nafungua hiyo fungo iliyofunga, tunafungua na Masake amani Jehova, tunafungua, fungua, tunafungua leo, tunafungua hiyo roho. Yes. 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 Njia zako zitafanyika, njia zako zitafanyika, njia zako zitafanyika, njia zako Bwana kufanya mlango, Bwana kufanya mlango, Bwana kufanya mlango, kwa njia zako Bwana fanya mlango. Vizuizi vyote vilivyowekwa, damu za ukoo, madhabahu zao zilizozoea vitu vyako, zinaopigana vita na wewe, hazitafanikiwa mchana wa leo, hazitafanikiwa kwa jamaa zako, hazitafanikiwa. Kwa maana nimesimama kwa kesha mbingu, nimesimama kwa kesha Yehova, nimesimama kwa kesha Baba, nimekuja. Yes. Walisikika wakaongea kwa lugha, wakiongea kwa ndimi, wakiongea lugha zisizo zao. Walisikika na watu wakizungumza, waliokuwa wamedharauliwa wataongea lugha zisizo kawaida, wataongea mambo makubwa makubwa, kwa maana sio watu wa kawaida. Yes. Haikuzuilika, haikuzuilika. Waarabu na Wamedi walitaka kuzuia, hawakuweza, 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 hawakuweza kuzuia, hawakuweza, hawakuweza kuzuia. Yes. Baba, kila udhaifu wote, kila roho ya kurejeshwa nyuma, ufalme wote ambao umesimama kuzuia, kunaye roho wa nguvu anakuja, kunaye roho wa nguvu anakuja, kunaye roho wa nguvu wa kuvunja hiyo communication, kunaye roho ya kuvunja hiyo communication. Malaika wanakuja kuvunja anga,
Malaika wanakuja kuvunja anga, wanakuja kuvunja anga. Ndio hao wanashuka, wanashuka kuvunja anga, wanashuka kuvunja anga, wanashuka kuvunja anga, wanashuka vinanda, wanashuka, wanashuka, wanashuka. Hiyo anga ivunje hiyo anga. Wanakuja, wamevunja, wamekuja, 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 wamekuja. Tamka hiyo ndimi, hiyo ndimi zitatamkwa, hizo lugha zitaongelewa, zitaongelewa, zitaongelewa. Roho za moto, ndimi za moto, ndimi za moto zitaongelewa bila kuzuilika. Malaika wanashuka, wanashuka kufanya kazi, wanashuka kufanya kazi, wanashuka, wanashuka, wanakuja, wanakuja kwa jina la moto, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa fire na moto, kwa fire na moto, kwa fire na moto.
Asante Masia, asante Baba. Hakuna kama wewe Baba, wastahili mtakatifu Baba, wastahili Masia Baba, hakuna kama wewe Baba. Oh, nakushukuru Masia Baba, nakushukuru Baba kwa ajili ya siku ya leo Masia Baba. Oh, nimekuwa na mtakatifu kitendo Baba. Oh, nimekuwa na Masia Baba. Oh, asante Masia Baba kwa neema yako Baba.
Neema ya Bwana, uponyaji wa Bwana katika jina la Yesu.
Asante mtakatifu Baba. Masia Baba. Asante Bwana, asante Masia Baba. Hakuna kama wewe Baba.
Yes. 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 Kuna vitu vinafunguka, kuna watu wanapona, kuna watu wanarejeshewa, kuna watu wanafunguliwa, kuna vitu vinafunguka juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinafunguka. Ole wako unayobakia nyuma, ole wako usipojichanganya kwa hiyo roho, hiyo roho ya watu kuingia, si ya kuachilia. Imana anaponya, imana anafungua, imana anatoa magonjwa, anatoa laana, anatoa uchawi, anatoa uganga, anaachia uzima, anaachia uzima, anaachia malaika, malaika wa uzima, malaika wa uzima, malaika wa uzima kwa jina la Yesu. Yes.
Baba unaweza, unaweza, Baba unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, unaweza, wewe Baba
Nyosha mikono sawa kila mmoja. Yes.
unaweza,
Unaweza. Unaweza. Sema unaweza. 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 Sema unaweza. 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 Baba unaweza. Hakuna kama wewe Bwana. Unaweza. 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 Hakuna kama wewe. Unaweza. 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 Hakuna kama wewe. Unaweza. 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 Hakuna kama wewe. Unaweza. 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 Hakuna kama wewe. Unaweza. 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 Hakuna kama wewe. Unaweza. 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 Hakuna kama wewe. Unaweza. Unaweza. Baba unaweza. Hakuna kama wewe.
Baba, ni nani kama wewe? Kwa masaa na majira haya nimeweka mkono wangu juu yake sasa, kwa sababu ulisema ukiweka mikono yako juu yao walipata nguvu mpya. Naitisha nguvu mpya katika mwili huu, naitisha uponyaji, naitisha nguvu mpya, naitisha uwepo wa neema ya ajabu kuanzia sasa. Hii mwili ni hekalo lako, ni hekalo lako. Naachia nguvu za Roho Mtakatifu na uponyaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachia nguvu mpya, naachia uponyaji, naachia uponyaji kwa mwili wote, kwa mwili wote, kwa damu ya Yesu. Naachia nguvu mpya. Pokea sasa, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea, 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 pokea uponyaji wako, pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana huyu ni Roho Mtakatifu anapofanya kazi. Kuanzia sasa nimeweka mkono wangu juu yako, hakuna maumivu tena, bali mahali hapo Roho wa Bwana akafanya kazi, ukafanya kazi ambayo ulikuwa huwezi kufanya. Kwa ulimwengu wa roho ukatende kama makubwa. Baba, naalika malaika wako kwa walio nyumbani wote kwa damu yako, maana umehudumu, umetenda, na sasa ni wakati wa kupokea nguvu, ni wakati wa kupokea nguvu. Naachilia nguvu zako juu yao, naachilia nguvu zako juu yao, naachilia nguvu zako juu yao katika
jina la Yesu Kristo.
Baba, ni asante maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu. Ibada hii wacha watu wakashangaa vile walishangaa mitume. Wakanena maneno ya kusema watu hao wametokea wapi? Tulidhania kwamba walikufa. Tulidhania kwamba hawatasimama tena. Tulidhania kwamba hawatainuka. Tulidhania hawatalea watoto.
Tulidhania watabaki katika kulia, lakini Baba ukashangae vile walishangaa mitume, hivyo ndivyo watashangaa watoto wako. Ninakushukuru, ninakuinua wote walipokea Roho Mtakatifu vipawa vikafanye kazi. Asante kwa damu yako, kwa kuwa ni Baba nawe ni Mungu, na kwa Yesu nimeomba hata na kuamini. Sema amen.
Amen.
Asante. Baba, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo mkono yako weka juu yake ni moto. Ni moto. Ni moto. Ni moto. Ni moto kwa jina la Yesu. Yes. Yes, hiyo nyumba ya Bwana, hiyo ni nyumba ya Bwana. Chochote kilikuwa kichafu kiondolewe. Maana nguvu za Bwana zinaingia. Nguvu za Bwana zinaingia. Roho Mtakatifu akashuke. Roho Mtakatifu akashuke. Kama kuna confusion hapo, moto ukawake. Moto ukawake. Moto ukawake. Katika jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Fanyika upya kabisa. Fanyika upya, fanyika upya kabisa. Fanyika upya. Toa misingi yako. Fanyika upya, fanyika upya, fanyika upya. Kwa jina la Yesu. Baba, ni nani kama wewe? Kwa mkono wako yote inawezekana.
Yes, Lord.
Nimegusa hii mikono kuanzia sasa.
Yes.
Na kufungua chochote adui alikuwa amekifunga.
Yes.
Ni moto naachilia. Moto naachilia.
Yes.
Kuachilia moto.
Yes.
Naachilia moto.
Yes.
Katika mikono sasa. Hiyo mikono. Achilia kabisa. Achilia kabisa.
Yes.
Achilia kabisa. Unaunguswa kwa damu ya Yesu.
Yes.
Maana hautatulia. Hautatulia. Maana Roho Bwana afanye kazi. Tamka kwa jina la Yesu. Kila chochote ambacho Bwana ulikusudia kutenda, maana wewe ni Mungu na wewe ni Baba, hautazuiliwa na chochote, bali kwa neno lako na kwa uwezo wako itatimia. Kuanzia sasa, na mkabidhi mikononi mwako, afanyike mtumishi sasa. Ndio maana moto wake ndani mwake, uimbaji wake utatetemesha mataifa, uimbaji wake utatetemesha uganga. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hautakuwa wa kawaida. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Asante Baba Mtakatifu. Asante kwa damu yako. Kwa kuwa wewe ni Mungu wa ajabu. Asante kwa kunena kukufichua. Kuanzia sasa nimeweka mkono wangu juu yake, natamka baraka na ushindi wa ajabu. Huduma hii Bwana siku ya kawaida. Na sasa ukamtendee makuu. Asante Bwana. Asante Yesu. Kwa kuwa wewe ni wa ajabu. Pokea sifa na utukufu. Maana unastahili kuinuliwa na kutukuzwa kwa neema hii ya ajabu ambayo umeifanya. Nami nimemwombea baraka na ushindi. Napoamka chini asiwe kawaida. Mkono wako ukamtendee maajabu katika jina la Yesu. Kama kuna chochote kitaweza kuzuia, Nami nimekuja kinyume na hiyo roho ya damu ya ukoo, mfalme wa shetani, kila vipingamizi, damu za ukoo sasa kufuta nyuma, sasa kufunguliwa, sasa kufunguliwa, sasa kufunguliwa, fungua damu ya ukoo, damu ya ukoo, fungua, fungua, fungua kwa damu ya Yesu, maana usiku wako, fungua kabisa, fungua kabisa, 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 na uende, na uende, na uende, na uende katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni kila roho ya kuchanganyikiwa na kutoka kuzimu na kata mfalme wako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Naleta roho ya ufahamu ndani mwako. Naleta roho ya ufahamu sasa. Naleta roho ya ufahamu kwa ajili yako kuanzia leo, kwa sababu unasema wewe ni roho unayetambua majira na masaa. Na kuanzia leo roho yako ya ufahamu ya kufanya kazi ikafanya kazi ndani mwake, katika kinywa chake, katika kutembea na kuangalia kwake, mkono wako pamoja naye. Nimemuombea kwa damu yako na nyumba yake nimeifunika kwa damu yako. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen. Inua mikono yako mahali uliko. Baba, ni asante mtumishi wako nimemkabidhi mikononi mwako kwa uwezo wako na kwa neema yako. Usimwache wala usimpungukie. Kwa neema hii Bwana, vile umetenda hata yeye ukamtendee. Nimeamini kwamba utamwacha. Sifa na utukufu zitakurudia. Katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen. Asante. Pia simamisha mbele. Patia mahali pa kuketi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa dada huyu, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu, hautawahi share utukufu na wanadamu. Nasikia kuna moto katika nyumba hii, na sio moto wa kupungua. Mahali ulipo wewe simama tu na inua mikono yako, tunaposhare kwa pamoja. Ana Roho wa Bwana kufanya kazi yake. Baba, ni nani aliye kama wewe? Hakuna mtu unaweza kulinganishwa naye katika utukufu wako. Ninakushukuru kwa dada huyu Joan, nimeweka mkono juu yake kwa uwezo na kwa Roho Mtakatifu, uwepo ulioshuka kwa nyumba ya Pentekoste. Bwana, nimeona Bwana ukitirisha, maana mfalme ilifungua milango na hata upepo ukapaa kila mahali, watu wakashindwa kushangaa. Baba yangu, unatumia viumbe vilivyo vidhaifu, nami kuanzia leo nimedisconnect kila anga zote zilikuwa mbele yake, maana Roho wa Bwana yu nyumba hii anapofanya kazi, wacha sifa na utukufu zikurudie. Nimekashika kwa mwili, upokee uponyaji, napokee nguvu, napokee uwezo usio wa kawaida. Waliomdharau wakashangae kumwona akifanya kwa makubwa. Roho wa Bwana tawale, kwa kweli ni Mungu wa ajabu, maana hakuna kama wewe. Asante Bwana, maana utatenda kama Mungu, katika jina la Yesu Bwana nimeomba hata na kuamini.
Amen.
Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Simama kwa hiyo neema. Inua mkono wako mmoja. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mfalme, maana unasema popote ulienda ulitenda mema. Ninaomba kwa ajili ya kichwa hichi kuanzia sasa, kila maumivu, kila roho zote za kuzimu, mipango ya shetani kinyume maishani mwake, na disconnect kila anga katika jina la Yesu Kristo, hiyo anga ikapate kuisha. Maana shetani huna uwezo, una mamlaka. Nimekata nyororo zako zote, na kuanzia sasa naachilia uzima, naachilia nguvu mpya katika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Maana Bwana unasema uliposhuka anga zote zilikuwa umeshuka, na nimeweka mikono yangu juu yake kwa kupata uponyaji. Kuanzia leo asiwa kawaida, uponyaji uingie na umfunike kwa damu kwa uweza, maana wewe ni Baba na wewe ni Mungu. Kwa Yesu nimeomba hata na kuamini.
Amen.
Kuna nini? Unatoka nini? Mtu Asha. Asha toka mkono wako.
Hiyo pumzi ambayo unaivuta ichanganya kwa damu ya Yesu mwana aliye hai. Uko ndani mahali kumeshikika. Kuanzia sasa anza kuachilia. Achilia, maana hiyo damu, hiyo ni damu iliyo moto. Hiyo ni damu ya moto. Hiyo ni damu ya moto. Fungua, fungua haraka. Fungua vitu vyako ndani mwake. Fungua, fungua haraka. Toa! Toa, chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako. Chukua kitu weka hapo mahali. Kwa jina la Yesu. Anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa. Na kwa jina la Yesu, kabla sijachukua upanga kwa moto. Chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo yako haraka. Chukua mizigo, toa, toa mizigo, toa. Toa zote. Toa yote haraka. Toa. Toa vifungo. Toa vifungo yote. Toa vifungo yote haraka. Toa mizigo yako. Toa, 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 toa. Toa. Hapa si mahali pako poketi. Hapa si pako. Hapa si pako. Toa. Toa mizigo, toa mizigo, toa yote, toa mizigo, toa mizigo yote, fungua, fungua, fungua. Fungua. Fungua haraka. Fire! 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 Katika Toa.
jina la Yesu Kristo.
Kabisa. Toa kabisa, mwache. Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa ajabu na hakuna kama wewe. Asante kwa uponyaji wa neema. Roho wa Bwana tawala sasa, maana hili ni hekalu lako. Usimwache wala usimpungukie. Mkono wako pamoja nasi. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Luka. Pole pole, usonge pole pole, using'ang'ane kuvuta. Sio mwimbaji wa kawaida. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu haufananishwi na mwanadamu. Mioyo hii ni mioyo ya mahitaji. Mimi kama mwanadamu naweza kosa kuelewa katika mioyo yao, lakini Baba, wamekuja kwako kwa madhabahu. Mahali ulimwambia Musa akajenga madhabahu, ili Bwana ukitaka kusimuza watu wako uwe na mahali pa kusimama. Baba yangu, nawakabidhi mama hawa, wazee kwa vijana mikononi mwako. Kila mahitaji yaliyo mioyoni mwao Mungu ukaishughulikie. Wanapoenda kutoka mlango huu wa nyumba, kila mmoja akapokee hitaji la moyo wake. Kila communication zote kuzimu, vifungo, kila anga za kuzimu zilizowekwa, magonjwa, maroho ya kuzuia kazi, maroho ya kutofanikiwa, maroho ya kutupatia maisha magumu katika ndoa, inaharibu ufalme huo, ninakemea katika maana shetani hauna uwezo na hauna mamlaka. Na kuanzia leo natangaza uponyaji wao, natangaza urejesho mpya, natangaza amani, natangaza kuinuliwa tena, kwa kuwa wewe ni Baba na wewe ni Mungu. Asante kwa damu yako, kwa kuwa wewe ni Baba. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen. Asante. Nenda mketi. Nataka wale watu ambao tumetoka nao ubatizo, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Ni asante kwa watu hawa nimewakabidhi kwako. Wacha neno hili Bwana Mungu uliponena katika umoja na ushirika wa mitume, Baba, nimetangaza katika mioyo yao. Baba yangu, wao watakuwa watu wa kawaida katika kukutumikia katika nyumba zao, katika kila hali, hata katika masomo ya watoto hawa hawatabaki watu wa kawaida. Naomba baraka zako juu ya maisha yao wanapotoka nyumba hii. Baba, shetani najua atainuka kuwatesa, lakini ukawape nguvu ya Roho, kwa kuwa Bwana watashinda majaribu haya. Sifa na utukufu zapata kurudia, maana wewe ni Mungu na wewe ni Baba. Asante kwa damu yako na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anayefanya kazi. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Mtu aseme amen. Pokea sadaka zenu hapa.